Pili, napenda kuwakaribisha wote nyumbani kwangu na napenda kuamini uwepo wenu mahali hapa ni waheri na baraka kwangu na familia yangu yote. Watanzania wenzangu, kama mjuavyo, masaa 48 yaliyopita nilipokea ujumbe wa viongozi mchanganyiko, wanachama na hata mashabiki mahali hapa. Wengi katika msafara ule walinisihi nigombee tena uwenyekiti wa chama chetu pendwa kwa kipindi kingine cha miaka 5. Nilipokea kwa unyenyekevu heshima hiyo na nikaahidi kutoa majibu siku ya leo kupitia kwa wahariri na waandishi waandamizi wa habari. Ndugu zangu wa Tanzania, Chadema mnaiona leo kama chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania ni matokeo ya juhudi kubwa, fikra pana na uthabiti wa viongozi na wanachama wake. Chama hiki kimejengwa kwa jasho, damu na machozi na kimeimarika kwa kazi ngumu iliyojengeka hatua kwa hatua kwa kipindi cha miaka 33. Nilibahatika kuwa mmojawapo wa waasisi wa chama hiki na nimedumu ndani ya chama hiki kwa zaidi ya nusu ya maisha yangu. Siku ya leo ninatamani kila mmoja wenu afahamu kwa undani dhamira yangu kwa kipindi chote cha miaka 33, dhamira iliyothabiti na isiyoegemea maslahi binafsi, bali inalenga ustawi wa demokrasia na maendeleo kwa chama chetu na taifa letu kwa ujumla. Dhamira ambayo kwa muda wote wa utumishi wangu kwa chama hiki ilibebwa na imani yangu thabiti kwamba safari ya Chadema ni safari ya matumaini, safari ya kuijenga Tanzania mpya inayosimama juu ya misingi imara ya haki, uhuru, demokrasia na maendeleo ya watu. Hata hivyo, tunapaswa kutambua ukweli usiopingika kwamba safari hii haijawahi kuwa rahisi. Katika mchakato wa kusimamia na kutetea misingi hiyo, nimekumbana na matatizo lukuki bila ukomo, fitna za kila aina, hila za wazi na za kificho, propaganda za kupotosha, chuki, uongo na uzushi wa kutaka kukipasua ama kukigawanya chama chetu. Haya yote nimekuwa nikiyakabili kwa ujasiri mkubwa na mapambano makali, nikiongozwa na uvumilivu, unyenyekevu, hekima na busara. Si kwamba nilikuwa ninamuogopa yeyote, bali nilitaka kuhakikisha kuwa ninapomaliza safari yangu ya uongozi wa chama hiki, naondoka huku nikiwa nimekiacha chama kikiwa salama, kikiwa na misingi na mifumo thabiti, na kikiwa tayari kuendelea kuwatumikia Watanzania kwa uadilifu na kwa nia ya dhati ya kuleta uhuru na mabadiliko ya kweli. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wengi walioshiriki uasisi na ujenzi huu wa chama waliotangulia mbele ya haki na wachache sana ambao bado wapo hai. Katika orodha ya wale waasisi wa kwanza kabisa wa Chadema 20, basi kama tumebaki hai hatuzidi watatu. Wengine wote wameshatangulia mbele ya haki, na ni kwa sababu wakati tunaasisi chama hiki miaka 33, wale wazee walioasisi chama hiki walikuwa tayari wana umri wa kustaafu. Napenda kuchukua kwa hiyo, aidha na washukuru viongozi wengine wote na wanachama walioshiriki na wanaoendelea kushiriki kwa hali na mali wakati wote kukijenga chama na kukilinda chama hiki. Kazi ya ujenzi wa chama cha siasa cha upinzani katika nchi za Kiafrika haijawahi kuwa kazi rahisi. Ni kazi iliyojaa maumivu na inayohitaji sio tu ujasiri wa kibinadamu bali ulinzi wa Mungu. Miaka 12 ya kwanza ya Chadema iliongozwa na watangulizi wangu, Mzee Edwin Mtei kuanzia mwaka 1992 hadi mwaka 1998 na Mzee Bob Mohamed Mnyanga Makani kutoka mwaka 1998 hadi mwaka 2004. Huko nyuma wazee wetu hawa walifanya kazi Benki Kuu ya Tanzania kama gavana na naibu gavana. Aidha, kwa nyakati tofauti Walikuwa watumishi waandamizi katika nafasi tofauti tofauti katika serikali ya awamu ya kwanza na awamu ya pili. Walipoasisi chama, mmoja alikuwa mwenyekiti wa kwanza na mwingine akawa katibu mkuu wa kwanza. Nitumie fursa hii adhimu kueleza kwa kifupi baadhi ya mambo muhimu yanayobeba historia ya chama hiki, mambo ambayo huenda wengi wenu hamyajui. Chadema ilianzishwa katika kipindi cha mpito muhimu katika historia ya taifa letu, wakati ambapo matumaini ya wananchi kwa mfumo wa kijamaa yalikuwa yametoweka kufuatia changamoto za kiuchumi na kijamii zilizotokana na sera za kijamaa. Wakati tunaunda chama hiki, wengi wetu tulikuwa wafanyabiashara, wajasiriamali na wafanyakazi waandamizi wenye maono makubwa ya Tanzania mpya. Tulikuwa na lengo moja kuu, kujenga chama ambacho hakikuwa cha kijamaa bali chenye mrengo wa kati kulia, Center Center Right Party, chama cha kidemokrasia kinachoweza kutimiza matarajio ya Watanzania waliokuwa wanatamani mabadiliko makubwa yenye maana na yanayoweza kuboresha maisha yao. Tulidhamiria kuwa Chadema iwe jukwaa la matumaini, taasisi ya kisiasa inayojikita katika misingi ya haki, uhuru, demokrasia na maendeleo ya watu kama nilivyoeleza hapo juu kwenye utangulizi wangu. Hatukuwa tunaanzisha chama kwa ajili ya kushindana na vyama vingine tu, bali kuleta mwelekeo mpya wa kisiasa na kifikra uliojaa uwajibikaji na unaojali maslahi ya kizazi kile na vizazi vijavyo. Katika kipindi cha miaka 12 ya mwanzo wa chama chetu, wazee wetu waasisi walifanya kazi kubwa na ya kihistoria ya kujenga misingi thabiti ya kiitikadi, yaani ideology, pamoja na kuunda sera za msingi ambazo zimeendelea kuwa nguzo ya chama chetu mpaka leo. Misingi na sera hizi hazikuwa za kawaida, zilikuwa zenye maono makubwa kiasi kwamba hata baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizikubali na kuziheshimu na hata kulitangazia taifa kwamba amesoma yote, lakini ameridhika kwamba Chadema ina sera bora kwa vyama vingine vyote. Wakati wazee wetu hawa waanzilishi walipoanza utumishi wao ndani ya chama hiki, mimi nilikuwa kijana mdogo nikiitazama safari yao kwa mshangao na heshima kubwa. Leo ninaposimama mbele yenu, niko katika umri ule ule ambao wao walikuwa nao walipochukua jukumu hili la kihistoria. Wazee hawa hawakuondoka madarakani kwa sababu walitaka kung'atuka. Waliamua kuondoka kwa sababu walikuwa wametimiza wajibu wao mkubwa wa kujenga chama imara chenye itikadi na sera madhubuti. Ni muhimu tukumbuke kuwa mzee kazi yao ya kuimarisha itikadi na sera ambazo leo tunazienzi kama urithi wao wa kisiasa. Mifano yao ni darasa kwetu sote kwamba uongozi wa kweli haujengwi kwa kupuuza misingi, bali kwa kuimarisha kile walichokianzisha waasisi wetu. Leo ninaamini tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba kazi yao haipotei, bali inazidi kupanuka kwa kizazi cha sasa na hata vizazi vijavyo. Binafsi nilijifunza mambo muhimu kwao: unyenyekevu, upendo, mshikamano, kutojikweza, kuheshimu mchango wa kila mmoja wa kila ngazi, na zaidi ya yote, wote walikuwa team builders. Personal glorification haikupewa nafasi kabisa ndani ya taasisi yetu, na wote waliheshimu sana utawala wa katiba ya chama chetu. Ndugu wahariri, wanahabari Na Watanzania wenzangu, nilipokea kijiti cha kukiongoza chama chetu tarehe 14 Septemba mwaka 2004. Katika miaka hiyo 20, ni kipindi cha miaka 11 tu ya kwanza kati ya mwaka 2004 mpaka 2015 ambapo tulifanya kazi kikamilifu ya kujitoa na kukitransform chama chetu ili kiweze kujijenga kama chama makini na chama cha kisasa. Leo hii nataka kukumbusha kuhusu transformation ya Chadema katika kipindi cha miaka hiyo 10 ambayo ni kiini cha utumishi wangu halisi. Katika kipindi hiki tulipiga hatua kubwa na za kihistoria ambazo zimetufanya tuwe chama kikuu cha upinzani nchini. Mafanikio hayo sio tu hayakuletwa na mimi peke yangu, bali yaliletwa na mamia na maelfu ya viongozi wenzangu wa ngazi mbalimbali, kuanzia ngazi za taifa, ngazi za mikoa katika wakati ule na hata ngazi za chini. Tulifanya mageuzi makubwa ya kimfumo ndani ya chama chetu. Kwanza, nilipoingia madarakani mwaka 2005, mwaka 2004, niliwaambia kamati kuu ya chama wakati huo wananikabidhi chama kwamba nilikubali kuwa mwenyekiti kwa misingi kwamba tungefanya mabadiliko makubwa ya kimfumo na kimuundo ili chama chetu kiweze kujiendesha kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo tulikubaliana na kuanza kuandika upya katiba ya chama, tukaandika upya kanuni zote za chama, itifaki ya chama, maadili ya chama na miongozo mbalimbali ya kukiongoza chama chetu. Kwa wale ambao wamebahatika kuisoma katiba ya Chadema watakiri kwamba katiba ya Chadema na kanuni zake iko very very comprehensive, inakava maeneo mengi na ni kitabu muhimu sana cha rejea katika utawala wowote unaoheshimu katiba. Kwa hiyo tulihakikisha kuwa chama kinakuwa na mwongozo thabiti unaendana na mazingira ya wakati ya kisiasa ili kuimarisha uongozi na utendaji kazi. Wakati tunaanzisha chama hiki, bendera ya Chadema ilikuwa ni bendera ya rangi moja tu ya light blue. Bendera ya light blue ambayo ilikuwa iko dull, ni kama black, ni kama sky blue, ile rangi ya Umoja wa Mataifa. Ni bendera ambayo ilikuwa haina mvuto, haina rangi sharp inayoweza kukitambulisha chama kwa haraka ikikaa mahali. Kwa hiyo tulilazimika kubuni bendera mpya ya chama na tukabadilisha rangi zote za chama. Kutoka rangi moja ya blue tukaongeza rangi nyekundu, rangi nyeusi na rangi nyeupe, na kila rangi katika bendera ya chama chetu inatambulisha sera za chama. Kwa leo sitapenda kuingia ndani mwake. Hatua hii ililenga kuboresha utambulisho wa chama na kuimarisha muonekano wa kipekee unaowakilisha misingi yetu. Tulianzisha rasmi mabaraza ya chama. Hadi napokea kijiti cha chama hiki tulikuwa hatuna baraza la wazee, tulikuwa hatuna baraza la wamama, tulikuwa hatuna baraza la vijana. Tulikuwa tu tuna kamati ya kina mama na kamati ya wazee ambayo mojawapo niliongoza katika kipindi cha miaka 5 ya kwanza. Kwa tulianzisha baraza la wazee wa Chadema wa Taifa BAZECHA, baraza la wanawake wa Chadema wa Taifa BAWACHA na baraza la vijana wa Chadema Taifa, ambayo yamekuwa nguzo muhimu katika kushirikisha makundi yote ya kijamii, hasa vijana, wanawake na wazee. Tuliweza kusimamisha mgombea urais kwa mara ya kwanza mwaka 2005. Mtakumbuka mwaka uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi mwaka 1995 tulimuunga mkono mgombea wa chama cha NCCR Mageuzi, wakati huo akiwa Bwana Agostino Lyatonga Mrema, na uchaguzi uliofuata mwaka 2000 tulimuunga mkono mgombea wa chama cha CUF Profesa Ibrahim Lipumba. Ilipofika chini ya uongozi wangu, chama kiliweka azimio kwamba lazima kisimamishe mgombea wa urais, kwani ni kitu muhimu katika kuitambulisha taasisi kwa umma wa Watanzania. Tuliendesha operation za kujenga chama. Tulianzisha na kutekeleza operation kubwa kama operation Kimya Kimya, Operation Chadema ni Tawi, Operation Sangara, Operation Chadema ni Msingi, Vua Gamba Vaa Gwanda, Operation M4C yani Movement for Change na Operation Mshike Mshike Mzizima. Kila moja operation hizi ililenga kufikisha ujumbe wetu kwa wananchi na kuimarisha uwepo wa chama nchi nzima. Tuliweza kuingiza Chadema vyuo vikuu kwa kuanzisha CHASO, yani Chadema Students Organization. Tulifanikiwa kushirikisha vijana wa vyuo vikuu kupitia CHASO, tukileta kizazi kipya cha viongozi katika harakati za kupigania demokrasia na maendeleo. Tuliweza kubuni vazi rasmi la chama maarufu kama Combat, na tuliongoza mkakati mahususi wa chama kutambua wanasiasa mahiri ndani ya vyama vingine na kuwashawishi kujiunga na Chadema tuweze kujenga chama imara. Mkakati huu ulituwezesha kuwavuta wanasiasa na wanazuoni wengi kujiunga na Chadema na kukiongezea chama chetu thamani kubwa. Kwa wale viongozi wenzangu ama pengine waandishi wa habari waandamizi, mtakumbuka kwamba tuliweza kuvuta wanasiasa makini kutoka vyama vyote, hadi pakawepo na msemo uliofananisha Chadema na timu ya Real Madrid ya Ufaransa, timu ambayo ina historia ya kudaka mastaa kutoka nchi mbalimbali kwa gharama yoyote ile. Basi Chadema hatukutumia gharama, tulitumia ushawishi. Tukapata mastaa waliokuwa wamekaa vyama vingine wamehudumu kama kina Mzee Marando aliyetoka chama cha NCCR Mageuzi, tukampata mtu kama Profesa Baregu alikuwa mshauri wa siasa wa hayati Lyatonga Mrema. Tukawapata watu wengi kwa kweli, watu wengi wenye sifa nyingi ambao walikuja kuongeza thamani kubwa katika chama chetu. Kipindi kilichofuata kuanzia Januari 2016 hadi 2021 chini ya utawala wa John Pombe Magufuli na baadaye chini ya utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan, Chadema kilikumbwa na changamoto nyingi zikiwemo kusimamishwa kusiko halali kwa shughuli za kisiasa nchini. Hii ni pamoja na kuteswa, kupotezwa, kuuawa kwa baadhi ya viongozi na wanachama wetu, kushambuliwa na hata kupigwa risasi kwa viongozi wetu waandamizi, kubambikwa kesi mbalimbali kwa viongozi wetu, kurubuniwa au kulazimishwa au kununuliwa kwa baadhi ya wabunge wetu, madiwani, wenye viti wa mitaa, vijiji na baadhi ya viongozi wa ngazi mbalimbali za chama, na kufanya uharamia ulioitwa kuunga mkono juhudi za hayati Magufuli, na hivyo kukihama chama chetu. Wahamiaji hawa wengi wakageuzwa mawakala wa kukidhalilisha chama chetu na viongozi wake kwa njia mbalimbali, yote yakilenga kukiua chama chetu kama alivyokuwa ameahidi hayati Magufuli. Na ndugu waandishi wangu wa habari na wahariri wangu, ningependa nisisitize jambo moja. Kipindi kile ambapo kulikuwa kuna wimbi la watu wanaosemekana wanaunga mkono juhudi, ni kipindi ambacho watu wetu waliumizwa sana. Watu wengine walitishwa, wakabambikiziwa kesi ambazo zina vifungo vya muda mrefu gerezani. Wengine wakatishiwa maisha, wakalazimika kujiunga bila ridhaa yao. Wengine wakapewa vyeo vya bandia, wakahakikishiwa kurejeshwa bungeni kwa nguvu na wakapewa na fedha juu. Hakika ulifanyika ubatili ambao haukumithilika katika historia ya nchi yetu. Kwa upande wangu, mimi niliishi gerezani Segerea miezi 4 na baadaye Ukonga miezi 8. Vipindi hivi kwa pamoja vikizidi mwaka mmoja. Akaunti zangu za benki zilifungwa na fedha zote zikachukuliwa, ikiwemo mishahara yangu na posho za kibunge, baada ya kubambikiwa kodi bandia ya zaidi ya shilingi bilioni 2.6 kwenye moja ya biashara zangu. Miradi yangu mingi ya kibiashara ilibomolewa na mali zangu nyingi kutaifishwa na serikali kwa njia za kikatili zilizopitiliza. Yote haya yalifanywa huku nikipewa shinikizo la kuunga mkono juhudi, na kama siko tayari basi nikubali kuachana na Chadema kwa ahadi kuwa nitarejeshewa mali zangu zote zilizoporwa kikatili. Nilikataa katakata kukisaliti chama chetu kilichojengwa kwa gharama kubwa na maumivu. Mateso haya ya kupitishwa kwenye bonde la uvuli wa mauti Yalifuatia mafanikio makubwa ambayo chama chetu kiliyapata kwenye uchaguzi wa mwaka 2014 na uchaguzi wa mwaka 2015. Hadi hatua hiyo, chama chetu kilikusanyia kura nyingi za rais katika historia ya chaguzi katika nchi hii kwa upande wa vyama vya upinzani, wabunge 72, madiwani 1104, wenye viti wa mitaa 980 sawasawa na asilimia 27 ya mitaa yote nchini, vijiji 1754, vitongoji 9145, wajumbe wa serikali za vijiji na mitaa mchanganyiko 18527 na wajumbe wanawake 10471. Aidha, tuliweza kuongoza jumla ya halmashauri, manispaa na majiji 24 ikiwemo miji mikubwa kama Dar es Salaam, Mbeya, Arusha na mingine mingi. Kama mnavyoona, miaka hii 10 ya utumishi wangu nikishirikiana na viongozi wenzangu wote ndiyo iliyobeba misingi ya mafanikio makubwa ya Chadema. Hata hivyo, miaka mingine kutokana na mazingira ya kisiasa yaliyojaa changamoto imekuwa ya vuta ni kuvute, ikiwemo vipindi vya marufuku ya shughuli za kisiasa na vifungo gerezani. Uchafuzi wa mwaka 2019 2020. Ndugu wa Tanzania, uchafuzi ulioitwa uchaguzi uliporomosha chama chetu kutoka kilele cha mafanikio ya mwaka 2015 hadi uwakilishi sifuri katika vyombo vya serikali. Hapo awali nimewatajia mafanikio, kilele cha mafanikio ambacho chama chetu kilishafikia na kilikuwa tayari kuendelea kuwa chama tayari kabisa kukamata dola. Sasa hapo chama chetu kikaingia under attack. Hali hii ya uonevu uliopitiliza ulipelekea baadhi ya viongozi wetu waandamizi kwenda uhamishoni kuepusha adhabu ya kifo vilivyokusudiwa kufanyika. Mimi binafsi nililazimika kuhamishia biashara zangu nchini Dubai katika Falme za Kiarabu kuanzia tarehe 4 mwezi wa Disemba mwaka 2020 hadi Aprili 2024 niliporejea nchini baada ya mwenda zake kuwa sasa naye ameshatangulia mbele ya haki. Watanzania wenzangu, kama kuna kitu kimoja najivunia katika uongozi wangu ni kuheshimu vikao na ushirikishwaji. Sifanyi maamuzi ya chama peke yangu na mipango yote ya chama huamuliwa na vikao halali vya chama. Msingi wa vikao siku zote ni kujenga ushawishi wa hoja, ambapo hatimaye walio wengi wakiikubali hoja na kuipitisha, wajumbe wote kwa pamoja huchukua maamuzi hayo kuwa ni maazimio ya kikao na sio tena suala la aliyeleta hoja. Hii ndiyo tunaiita collective responsibility. Nikiri kusikitishwa sana lawama kadhaa zinazoelekezwa kwangu binafsi kama mwenyekiti, na kibaya zaidi zikivurumishwa nje ya vikao halali vya chama na kusababisha sintofahamu kubwa kwa wanachama wetu na Watanzania kwa ujumla. Vile vile imezuka tabia hapa katikati ya masuala ya chama yanayojadiliwa mpaka kwenye kamati kuu, unayakuta yakijadiliwa kwenye mitandao na wafuasi na watu ambao wanataka kuwa viongozi wa chama chetu. Kutoa siri za chama nje ni kosa kubwa kwa mujibu wa mwongozo wa kamati za maadili ya chama kifungu cha 3C utunzaji wa siri za chama Roman 2 kinachozungumzia kuzungumza mambo ya vikao nje ya vikao. Naomba nichukue nafasi hii kutoa kwanza rai kwa wagombea wote wa mabaraza wanaogombea nafasi mbalimbali za uongozi wetu katika ngazi ya taifa, au wale wanaogombea nafasi mbalimbali za uongozi wa chama katika ngazi ya taifa, watambue kuna maisha baada ya uchaguzi. Wote wanapaswa kuheshimiana, wanapaswa kukilinda chama, wanapaswa kufanya kampeni zao kwa staha, wanapaswa kufanya kampeni zao kwa ungwana. Chama cha siasa cha upinzani ni kama jeshi lililoko vitani. Jeshi lililoko vitani halipaswi kuelekezeana mitutu ya bunduki. Jeshi lililoko vitani wakati wote linatakiwa kujenga mshikamano, kusaidiana.
Ili yeyote mwenzenu akijeruhiwa katika safari ya mapambano, mnambeba majeruhi wenu, mnamfikisha akiwa salama na muokoa maisha yake. Ukiona jeshi linaingia katika vita ya kupambana wenyewe kwa wenyewe, ni jeshi linalohitaji kuombewa na kusaidiwa liweze kurejea kwenye mstari. Naomba nichukue nafasi hii kutoa ufafanuzi kuhusu upotoshaji unaofanywa na baadhi yetu. Nimesema mara nyingi, ni wajibu wa kila kiongozi na hata mwanachama wa kawaida kuilinda taasisi yetu, wakiwemo viongozi wake. Ukosoaji kwetu ni ruksa, lakini kupitia vikao halali vya chama. Chama chetu kinasimamiwa na katiba, kanuni, maadili, itifaki, miongozo na hata utamaduni ambao tumeshaujenga kama chama ambacho kimeshikamana. Moja, madai ya kwamba maridhiano yalikidhoofisha chama chetu. Kwanza nianze kwa kueleza kwa kifupi sana historia ya maridhiano. Mtakumbuka kuwa kuanzia mwaka 2016 hadi Januari 2023, mwaka jana, shughuli halali za kisiasa zilipigwa marufuku kupitia kauli ya rais. Hali hii ilipelekea miaka 7 kwa vyama vya siasa kushindwa kutekeleza majukumu yake, ikiwemo kujijenga na kujiandaa kikamilifu kwa chaguzi mbalimbali. Kamati kuu ya chama chetu kwa nyakati mbili tofauti iliazimia kumwandikia barua Rais Magufuli ikimtaka aone umuhimu wa kufanya mazungumzo nasi wa Chadema ili kumaliza mkwamo wa kisiasa uliokuwepo nchini. Katika barua tulizomwandikia Rais Magufuli, hata moja haikujibiwa. Disemba 7 mwaka 2019, Rais Magufuli alinipigia simu akinialika kwenye sherehe za uhuru wa Tanganyika zilizokuwa zinafanyika uwanja wa Kirumba jijini Mwanza tarehe 9 Disemba 2019. Baada ya kushauriana na kamati kuu ya chama chetu, iliazimiwa niende Mwanza nikiongozana na baadhi ya wajumbe wa kamati kuu. Nilipopewa nafasi ya kutoa salamu zangu siku sita kupeleka ujumbe wa hitaji la maridhiano katika uwanja wa Kirumba Mwanza na kujenga utengemano wa taifa letu. Japo Rais Magufuli aliahidi kulifanyia kazi, kwa bahati mbaya Rais Magufuli hakuchukua hatua yoyote na aliendeleza siasa za kidikteta hadi umauti ulipomkuta. Ndugu wahariri wetu wa habari, katika safari ile ambayo tulikwenda kwa ndege binafsi Mwanza, niliambatana na viongozi wenzangu waandamizi akiwemo Mheshimiwa Joseph Mbilinyi Sugu, Mheshimiwa Godbless Lema, Mheshimiwa Boniface Jacob, Mheshimiwa Lazaro Nyalanndo wakati huo akiwa yuko ndani yetu Chadema, Mheshimiwa John Heche, Mheshimiwa Ezekia Wenje na katibu mkuu wa chama chetu John Mnyika, bila kumsahau mlinzi wetu Shaibu ambaye naye vile vile tulikwenda naye safari ile. Mara baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kukamata madaraka ya urais, kamati kuu ya chama chetu iliazimia tena rais andikiwe barua atakwe atoe fursa ya mazungumzo ya kutafuta maridhiano baina ya CCM na serikali yake kwa upande mmoja na Chadema kwa upande wa pili. Rais Samia Suluhu Hassan alitujibu kuwa anaridhia ombi la Chadema na kwamba atatafuta muda muafaka wa kuweza kupanga mazungumzo nasi. Miezi miwili baadaye, kabla hatujapata miadi, nilikamatwa na polisi Mwanza na kurejeshwa Dar es Salaam na kuanza safari yangu ya miezi 8 gerezani Ukonga. Nilipotoka gerezani tarehe 4 Machi mwaka 2022, nilionana na Rais Samia Suluhu Hassan na kufanya naye mazungumzo kufuatia rai yake ya kunitaka tuonane punde nitokapo gerezani. Rai hiyo ililetwa kwangu nikiwa gerezani na viongozi waandamizi wa kiroho wakiwemo maaskofu na hata mufti. Nilikutana na rais na kuweka makubaliano ya sisi kupeleka malalamiko au madai au ushauri ambao tunafikiri tunataka serikali iutafakari kimaandishi. Nilishirikisha kamati kuu ya chama, nayo iliridhia kwa kauli moja Na kisha Baraza Kuu lililoketi mwezi Mei mwaka 2022 likaridhia vile vile kwa kauli moja chama kishiriki mazungumzo ya kutafuta maridhiano. Ikumbukwe hata nikiwa gerezani, makamu wangu alionana na Rais Samia Suluhu Hassan nchini Ubelgiji na kuzungumza mambo kadhaa yenye sura ya kimaridhiano. Kufuatia mazungumzo na viongozi wa serikali na CCM, ilikubalika iundwe kamati ya pamoja ya maridhiano itakayojumuisha wajumbe watano watano kutoka kwenye kila chama. Chama cha Mapinduzi kiliongozwa na aliyekuwa makamu mwenyekiti wake Mzee Abdulrahman Kinana, akiwa na wajumbe wake waliokuwa ni ndugu Andrew Chenge, Vuai Ali Vuai, Mgeni Hassan Juma, naibu spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, na George Simbachawene na baadaye Jenista Mhagama kwa nafasi zao kama viongozi, kama mawaziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Uratibu na Bunge. Delegation ya Chadema iliongozwa na mimi mwenyewe na wajumbe wangu wakiwemo katibu mkuu wetu Mheshimiwa John Mnyika, Mheshimiwa John Heche mjumbe wa kamati kuu yetu ya chama, Bizeudi Mvamba mjumbe wa kamati kuu kutoka Zanzibar na wakili msomi Jeremia Mtobesya. Awali Chadema iliwasilisha hoja 11 ambazo ndizo zilikuwa kiini cha maridhiano na mazungumzo, na kamati kuu ilikuwa inajulishwa kila hatua ambayo tulikuwa tunaifikia kwenye vikao vya maridhiano. Dhana kwamba maridhiano hayakuwa na faida yoyote kwetu ni potofu. Ni kweli yako mambo mengi kadhaa ambayo hatukufanikiwa kuyapata baada ya mazungumzo ya maridhiano kukwama, ikiwa ni pamoja na katiba mpya, mifumo huru ya uchaguzi na kadhalika. Sasa nieleze faida tulizozipata kupitia maridhiano. Moja, viongozi wetu waliokuwa uhamishoni kama wakimbizi wa kisiasa akiwemo Mheshimiwa Lissu, Lema na Wenje walirejea nchini baada ya kauli ya waziri wa mambo ya ndani ambayo aliitoa ilitokana na maazimio ya vikao vya awali vya maridhiano. Waziri mwenye dhamana alisema ndani ya bunge kwamba wakimbizi wote wa kisiasa warejee nchini na watakuwa salama, ikiwemo kufutiwa kesi zao. Ni kweli waliweza kurejea nchini, kesi zao zote zilifutwa na hadi leo wana uhuru wa kuwa ndani ya nchi. Pili, kuachiwa uhuru kwa mamia ya wafungwa wa kisiasa na kufutwa kwa mamia ya kesi za kisiasa zilizokuwa zinakabili viongozi na wanachama wetu. Ndugu wahariri wa habari, tulikuwa tuna kesi zaidi ya 460 katika mahakama mbalimbali za nchi yetu. Wako baadhi ya viongozi wetu walishafungwa maisha. Wako wengine ambao walikuwa wanaendelea na kesi. Kufuatia vikao vyetu vya maridhiano, ilionekana wazi kwamba kesi zile nyingi zilikuwa ni kesi za kubambikiwa, kesi za uonevu, na serikali ilikubali kumuhitaji DPP aweze kuondoa mashtaka yale ya kubambika ambayo kwa wamebambikiwa watu wetu. Jaribu wewe kufikiria ni mwanafamilia ambaye baba yako amefungwa maisha, alafu kupitia vikao vya mazungumzo anaachiwa. Mtu ambaye mmeshajua kabisa baba yetu amefungwa maisha, alafu ghafla anatokea nyumbani. Kweli familia hiyo ukiambia maridhiano hayakuwa na faida itakuelewa? Mawakili waandamizi wa chama chetu walikuwa wanazunguka kutoka mahakama moja kwenda mahakama nyingine, jambo la gharama kubwa kusimamia kesi zaidi ya 400. Kufutwa kwa kesi zile kulitupa nafuu kubwa sana ya kisiasa. Ni kesi mbili tu ambazo zilibakizwa ambazo hadi leo zinaendelea, kesi moja ya Njombe na kesi moja ya Kibaha. Tatu, kuondoa katazo haramu la mikutano ya hadhara na maandamano. Miaka 7 hatukufanya mkutano wa hadhara. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu wa rais mwaka 2020 bila maandalizi ya kichama, kwa sababu hatulikuwa haturuhusiwi kufanya mikutano. Hali hii imewezesha chama kufanya kazi kubwa ya kukiusha chama ngazi ya chini, yani grassroots fortification.
Iliyowezesha chama kusajili wanachama wake kidijitali sambamba na chaguzi za ndani ya chama zinazoelekea ukingoni sasa. Labda nilifafanue kidogo hili. Baada ya miaka 7 ya kunyimwa kufanya kazi za kisiasa, sio vikao vya ndani wala sio mikutano ya hadhara, Rais aliondoa lile katazo haramu lililowekwa na mtangulizi wake tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka jana. Hadi kufika hatua hiyo, chama chetu kilishaumizwa sana. Viongozi wake wengi walishapoteana kule chini. Wengine walihamishiwa CCM kwa nguvu, wengine waliogopa siasa. Kwa hiyo tulilazimika kuanzia mwaka jana kufanya kazi ya ziada kukiamsha chama upya. Tumetembea mikoa almost yote, majimbo yote. Leo naweza nikadiriki kusema hapa tumefika hatua ya uongozi wa taifa, uchaguzi.